Junet Mohamed, wewe tukienda tu tukiacha uoga wowote, wewe ni mgeni katika taifa letu la Kenya. Na taifa letu la Kenya sisi ni watu wangwana sana, huwa tunakaribisha wageni kutoka tabaka mbalimbali. Wewe sijui ulitolewa Yemen, wewe sijui ulitolewa Somalia. Islamu tena na Junet Mohamed mnakuja. Kwani nyinyi Waislamu sasa niwaulize bila uoga, nyinyi mnafikiria nyinyi ni kina nani kwa taifa letu la Kenya? So Raila Amolo Odinga, be careful. And should you not make it at the AUC, our father, come back home, we are waiting for you. Ndugu zangu, ama ni mimi ndio nimelewa? Toka zamani mimi na grow up kama kijana mdogo, nilikuwa naona IEBC ilikuanga na continuous registration and verification process of the voters. Saa hizi vile IEBC hawako kwa ofisi, mimi nikiconvince vijana wenzangu 10 kwamba twende tu register, tutafanya registration wapi? Na mnajua Gen Z ni wengi sana saa hii. So lakini unaona kuna vijana wadogo wenye tuna look up to ati to emulate kama young leaders. Vijana kama Cheruiyot, vijana kama Cherargei wanapeleka miswada ya ujinga bungeni. MPs wenye na masenators ambao mnakaa na hao vijana wadogo, si mwatandika hata makofi. Wakati mwingine weka sheria kando kidogo, tandika mtu makofi ajue kwamba anafanya kitu mbaya. 7 wacha vile tunasema tutamuondoa, hatutamuondoa. Makokha Wangoho, Rais wa Bunge la Mwananchi na Nakuru County. Hii ni sauti ya rais. Baba Raila Amolo Odinga, mimi naona tusipochunga at the end of the year 2026 or 2025, Ruto atakuwa ashamaliza kukuseti kwa Wakenya uonekane mbaya. Kwa mtazamo wangu kama rais wa wananchi chini, tetezi ambazo nasikia, semi ambazo nasikia, William Ruto was not of good faith alipoita Raila Amolo Odinga kumweka katika broad based government. Na mimi nilifurahi siku ya jana nilisikia wana ODM wakisema ya kwamba ODM is not part of the government, which is very true, and therefore Raila Amolo Odinga should not allow this to happen where William Samoei Ruto is going to frame him. And William Samoei Ruto, sababu amefanyia Wakenya mambo mabaya, at the end of the day atageuzia Raila Amolo Odinga ionekane ni kwamba Raila Amolo Odinga ndiye anachukiwa na wananchi kwa sababu wananchi hawajapata kitu ambacho walikuwa wanatafuta. Kwa nini nimefika hapo? Nimetaja hilo kwa sababu namna ambavyo viongozi hasa wale ambao wameingia katika broad based government wana make their speeches, na wao unajua ni foot soldiers wa Raila Amolo Odinga, ni kumkata miguu anamkata, wala hawamjengi vile inanuiwa kuwa. Kwa sababu wewe ukiangalia mtu kama Bwana Oparanya alipokuwa nje alikuwa anatetea wananchi akisema hata msilipe hiyo pesa ambayo ni ya Hustler Fund. Huyu jamaa alipoingia alitaka kufurahisha master na bosi wake ambaye ni Raila Amolo Odinga. Alianza kuambia Wakenya, mna risk jail term, mna risk kutafutwa na kushikwa endapo hamtaharakisha kulipa hiyo pesa ambayo mlikuwa mmepewa na serikali. Huyo ni mtu kabisa ambaye anataka kuonekana chama cha ODM kilikuwa kinaheshimika na wananchi kutoka zamani, lakini kupitia mtu kama Oparanya ambaye amewahi kuwa deputy party leader, basi ni peupe kwamba huyo ni Raila Amolo Odinga amemtuma aongee hivi. Ukipatana na John Mbadi ambaye alikuwa anashambulia William Samoei Ruto wakati alikuwa member of parliament na chairman wa national wa ODM party, wakati ameingia kwa broad based government, huyu mtu tena anasema serikali lazima irudishe finance bill. Finance bill hiyo ndiyo itaweza kusimamia madeni na recurrent expenditure ya serikali. Kwani hatukuwa na recurrent expenditure? So whereas ufikiria watu wa ODM wanapoingia kwa serikali hawataegemea upande wa mwananchi ama upande wa William Samoei Ruto serikalini, watakuwa pale katikati kubalance mambo. Lakini hawa watu wote, kila mtu anataka kufurahisha master wake. John Mbadi, you are a learned man. Hii hesabu yote ulisoma, unaweza ingia serikalini Badala utuelezee policies za economy, wewe unaanza kuambia Wakenya vile wapende wasipende, eco levy itarudishwa, mpaka unaenda an extent of suggesting up to 15% increment of the content creators in our nation of Kenya. Thank God kuna mambo ya mitandao siku hizi. William Samoei Ruto, vijana wengi sana wamejiandika kazi na hii mitandao. Mimi ninavyoongea hivi ni kijana ananishoot. Hii kitu anapoweka mtandaoni, tena wewe unakuja unaleta besides ile percentage yenye walikuwa wanakatwa kama 8, tena uongeze 15%. Are you in your right senses as the head of state? This is a job opportunity that you have not created, but you want to come up with an intention of doubling the taxes. Do you want this youth to go back to stealing na kupiga wamama zetu ngeta, wamama ambao pia ulikataa kuwainua maisha yao after umewadanganya kwamba utasimama na bodaboda na mama mboga? Junet Mohamed, wewe tukienda tu tukiacha uoga wowote, wewe ni mgeni katika taifa letu la Kenya. Na taifa letu la Kenya sisi ni watu wangwana sana, huwa tunakaribisha wageni kutoka tabaka mbalimbali. Wewe sijui ulitolewa Yemen, wewe sijui ulitolewa Somalia, lakini hatukutaka kujua hiyo. Ulipoenda Migori, Raila Amolo Odinga alikuona ulikuwa kijana mdogo, hata kuoga ni shida. Raila alikubali kukupea pesa mingi ya kufanya kampeni, akawacha Wajaluo wake, kwa sababu huyo mzee anakuanga ni democratic man. That's why we refer to him as the father of democracy. Sasa wewe umekula Junet Mohamed, sahii tumbo inaonekana. Wewe ndiye unasimama kwa gari unataka ufurahishe master yako anaitwa Ruto, eti unaambia Wakenya utasema chenye unataka sababu mdomo ni yako. Eti sababu wanawake walikuwa wanasema my dress my choice. Sasa wewe unaambia Wakenya leo your politics your choice. Even if you are out of the line, tukuache because it is your politics your choice. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sasa penye imefikia tutawataja kwa majina. Ndugu zetu Waislamu, mkikuja katika taifa letu la Kenya, karibuni, lakini tuheshimiane kwa sababu nyinyi ni Wakenya. So wewe Joho, juzi tulikuwa hapa jamaa mmoja anaitwa Farah Maalim anaambia taifa kwamba Gen Z hawa tuwaue ndio waweze kujua kwamba sio Wakenya wote wanatoka familia zinajiweza. Farah Maalim huyu tulisamea yeye sababu hata tumekuwa huku kwa ODM, kwa Azimio la Umoja, CORD, amekuja amekuwa Deputy Speaker of the National Assembly. Sasa wewe Joho katika familia ya Waislamu tena na Junet Mohamed mnakuja. Kwani nyinyi Waislamu sasa niwaulize bila uoga, nyinyi mnafikiria nyinyi ni kina nani kwa taifa letu la Kenya? Huwezi karibisha mgeni alafu ukitoka kwa bafu ama kwa choo mwenye ulimwacha kwa sofa set ameshatoa ameshapanda kwa nini kwa kitanda na viatu, ashapakua mchele ilikuwa hapa kwa sufuria akaanza kukula bila idhini ya mwenye nyumba. Nyinyi ndugu zetu Waislamu, mheshimu mahali ambapo mmekaribishwa. Joho, Junet Mohamed na Farah Maalim na wengine wengi wenye sijawataja. So haya maneno yote ambayo niwaambia, hawa vijana wa Raila Amolo Odinga wamefremiwa na William Samoei Ruto. William Samoei Ruto amewamwagia pesa kwa mifuko ikajaa wakashiba. Sasa wanakohoa wanakohoa bila kujua ya kwamba vile wananchi wanawachukia, wananchi vile vile wanachukia Raila Amolo Odinga. So hii ni setup ambayo William Samoei Ruto amekaa na wandani wake na wadadisi wake kina David Ndii, kina Moses Kuria, advisors wa rais, wamemadvise this is the way to go, so that by 2027 February hapo hawa jamaa wataambia Ruto, sasa wewe simama, Raila si ameanguka AU ama amepata na amerudi kuform group nyingine, anza kuambia kama Raila hange force aruke kwa mgongo ya Gen Z aingie kwa serikali akuharibie, ungedeliver vile watu walikuwa wanataka. So Ruto atafanya hivyo plus uongo yake kidogo hapo hivyo na apunguze bei ya vitu. Wakenya ni rahisi, njaa tu ndio huwa inawasumbua. Akishafanya hivyo atatuingiza sisi wote tena box, except mimi siwezi kubali anidanganye tena. So Raila Amolo Odinga, be careful, and should you not make it at the AUC, Our father, come back home, we are waiting for you. We are not welcoming you back home so that you can defend us as the leader of the opposition. We are not welcoming you back home so that you join hands with Ruto towards 2027. We are welcoming you back home because you are our father. Wanasema kibaya au kizuri kinaozea mwenyewe. AUC hawakujui, sisi tunajua value yako. Kuja hata ukaa hapo kwa kitu utatu advise, tutapeleka taifa mbele whether you are there or not. Jambo langu la mwisho, hakuna kura ambayo tunapiga vifua kwamba itafanyika vizuri ikuwe free and fair election kama hatuna stable commission of the IEBC. Ndugu zangu, ama ni mimi ndio nimelewa? Toka zamani mimi na grow up kama kijana mdogo, nilikuwa naona IEBC ilikuanga na continuous registration and verification process of the voters. Saa hizi vile IEBC hawako kwa ofisi, mimi nikiconvince vijana wenzangu 10 kwamba twende turegister, tutafanya registration wapi? Na mnajua Gen Z ni wengi sana saa hii. So kwenda kwa street ni tofauti na kwenda kwa polling station kupiga kura. Gen Z kweli ni wengi, lakini Ruto ameintroduce slow process of issuing the ID cards kwa sababu hakuna IEBC in office, na hiyo itafungia vijana wengi sana wenye wangekuwa na uwezo mkubwa wa kumwondoa William Samoei Ruto ofisini, au vijana hawataweza kumwondoa William Samoei Ruto. Tuambiane ukweli. Jambo lingine under the IEBC, mnajua kwamba majority of the voters ambao tumekuwa nao kwa mfano 2022, 2017, 2013 ni wale watu ambao waliregister around 2010, 2012 mwisho. Yes, wengine wetu pia tuko hapo, Mungu ametulinda, lakini mnajua ya kwamba a good number of those people pia walishafariki dunia kwa mapenzi ya Mungu, kwa sababu hii dunia ni Mungu anatucontrol. Kuna wenzetu ambao walikuwa ni wapiga kura wengi sana walishakufa. Kama hakuna IEBC, tutajaza aje mapengo ya hawa watu ambao walipoteza maisha yao? Ndugu zangu, kama IEBC haiko in place. Lakini unaona kuna vijana wadogo wenye tuna look up to ati to emulate kama young leaders, vijana kama Cheruiyot, vijana kama Cherargei wanapeleka miswada ya ujinga bungeni. Cherargei ati anapeleka mswada eti rais akuwe na miaka 7 term moja. Eti sasa juzi jamaa anaitwa Cheruiyot naye anapeleka mswada tusikuwe na live streaming of the results. Ati tena kwa hiyo bill yenye amepresent kwa MPs anasema tunataka tufanye tupige msasa register ya wapiga kura. Ndugu zangu, hao watu si wanataka kufanya ukarabati wa kuja watuibie kura 2027. Na nyinyi MPs wenye na masenators ambao mnakaa na hao vijana wadogo, si mwatandika hata makofi. Wakati mwingine weka sheria kando kidogo, tandika mtu makofi ajue kwamba anafanya kitu mbaya. Toa mshipi, twanga yeye kwa kichwa, kwa sababu hii ni mchezo mbaya. Why should we audit the register right now? Yet that is the work of the IEBC. If you are genuine enough, why don't you just speed up the process of verification and registration so that that work can be done openly in front of all Kenyans? Wajue kwamba tunapiga msasa unaofaa kwenye register ya IEBC. Lakini sasa mmefungia vijana kuregister, mmefunga maofisi. Haya, nikimalizia, kuna MCAs pengine walipoteza maisha yao, wengine walirun kuwa mad, hawajielewi. Inafaa kuwe na by election ndio wapate wananchi wa hizo maeneo wakuwe na representation kwa county assembly ama kwa national assembly. Sasa kama hakuna IEBC, ndugu zangu, kwani hizo kura zitapigwa lini? 2027 mtakuwa mmetendea haki au wakazi ambao wanakuwa represented na MCAs? Ama leo tukampoteza member of parliament, akipoteza maisha, after 90 days we are supposed to go into a by election. Can we really conduct a by election? Mtu kama Kithure Kindiki kwa mujibu wa sheria alitakikana apitie kwa IEBC, tuangalie kama ameregister kitu ya kwanza ama hapana, isije ikawa kesi kama ile ya Kethi Kilonzo.
Vile alikuwa anataka kureplace baba yake, tukaona hata hakupiga kura, hayuko kwa register. Kindiki anapiga kura. Mliharakisha hilo, lakini na IEBC wangekuwa kwa ofisi ndio wangetuambia. Na pia tungetaka kujua kama alikuwa na voters card, because wewe unataka watu wakupigie kura na wewe ndugu yangu hupigii watu. So Wakenya tukae macho, ama 2027 wacha vile tunasema tutamuondoa, hatutamuondoa. Hata kama tunajua kweli Mungu ndiye anapeana uongozi na kuna wakati wa kuongoza na wakati wa kuongozwa, lakini tukicheza, tusipoamka chini to make sure IEBC iko in place, kura yetu haita count 2027. Asanteni sana.
Asante sana.